Mpaka kwa muda miaka 3 na mwezi mmoja. Akaja siku hiyo Karume, siku hiyo tuko shamba. Natazama bakti vile vile ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, siku ya mwezi 29, 28 wa Ramadhani jioni, ilikuwa tuna dasturi. Kilonzi alifanya rehema kubwa sana juu yetu. Alituwekea Kilonzi kwamba sisi tunaofunga tumalize kazi kiasi cha saa 9 ikisha tukoge tunasali alasiri, na akatuachia kwamba tukitaka kufanya mambo ya dini haya yetu wenyewe kusoma tusome. Basi alikuwepo wakati ule almarhum Omar Hamadi Mkamendume, yeye ana maarifa mazuri kwa hakika. Basi akisomesha Jalaleni, akifanya tafsiri ya Qur'ani, sisi tunakaa pale tunasoma. Siku hiyo tunasoma, mara imepigwa kengele, na ikipigwa kengele lazima nyote mhudhurie katika ile yadi ya assembly, nyote mfike. Tumefika. Tulipofika, huyo chifu alikuwepo kule akasema wale wafungwa wa siasa, ndio tulikuwa jina letu kiitwa hivyo, wote wafunge virago vyao, na akamwambia mpishi, kila mmoja katika sisi atupe reshani yetu. Maana kule mjini tunapelekwa mjini hakuna reshani yetu, reshani iko shamba, kila mmoja mpe reshani yake. Tukafunga, tujui kitu gani, tukafunga reshani zetu tukapewa, tukakaa. Mara wakaenda kashukuliwa wenzetu wengine kwa Kinomoshi, wakaletwa pale nao vile vile mafungwa. Mara tunaona malori mawili ya jela yamekuja pale. Yule chifu akatwambia, mmetakiwa mwende mjini, hatujui kuna kitu gani, mtajua huko huko. Inaweza kuwa kweli hajui, inaweza kuwa anajua, lakini hakutaka kutuambia. Basi pale tukahesabiwa, tukatiwa katika malori, na wengi wetu sisi tulikuwa shamba, tukapelekwa mjini. Mjini walikuwepo watu wawili watatu. Alikuwepo ndugu yangu mmoja Yahya Muhammad Shambe, yeye alikuwa mjini. Huyu ni kijana mechanic wa motokari, kwa hivyo walikuwa si kama wampendelea wamuonea huruma kumweka mjini wasimpeleke la, lakini kwa sababu ya gari zao zikiharibika wapate mtu wa bure kutengeneza, na yeye anajua, basi wakamweka. Lakini alhamdulillah rehema kwake vile vile kuwa, maana ni kazi anayojua, si kazi kama kupiga majembe na maghasia. Alikuwa hivyo kule. Tukafika sisi, tunafika mjini, tunafika mjini pale Kinoa Miguu, ndio Kinoa Miguu jela, na honi linalia. Tukahesabiwa, maana jela ndio sote muhesabiwe, mkitoka mkiingia mhesabiwe. Hata ukienda mtu mmoja pia unahesabiwa. Mmoja pia utahesabiwa, ndio kijela. Basi tukatua ndani, tukapewa chakula sana. Je, kuna nini? Bwana haya akasema wallahi sijui nini hasa kipo, lakini nimesikia kidogo kidogo watu wanasema kwamba labda kesho mzee atakuja. Basi hasa kheri tu, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Basi tukaingia ndani pale, tukala futari zetu za mihogo yetu tunakuja nazo, tukaingia ndani tukasali, tukasali tarawih, tukasali pamoja tarawih, tukatiwa ndani katika vyumba kulala mpaka asubuhi. Siku ya pili tumeamshwa, tumepigwa kengele, tumeamka, tumekwenda zetu katika assembly yard ile, tumekaa pale. Wale wafungwa wa kidasturi wote wakapewa kazi watoke nje waende zao, tukabakishwa sisi wafungwa wa siasa. Sisi tu pekee yetu, walikuwa na wafungwa wengine wa siasa, wengine kwa mjini, wengine kwa, lakini waliletwa wote, tumebakishwa sisi. Hatujui nini leo kwa roho zetu nusu zina tamaa, nusu zinaogopa, hatujui nini tutafanywa. Mara tukamwona Karume anaingia na genge lake, maanake haji peke yake, na genge baraza lote la mapinduzi linakuja. Wakaja mpaka ndani, na ndugu zetu walikuwa memba wa baraza la mapinduzi kama Khamis Abdullah Amir, Ali Sultani, Badawi, wote walikuwa ndani, babu wote nao ndani, ndio wakubwa wa mapinduzi wamekuja bana. Sisi tumepangwa line, Karume alipofika akasema, nawataka wale wafungwa waliofungwa Januari 65 wakae upande. Ndio sisi 65 tunafungwa, 64 tumeingia katika detention, yeye katamka kufungwa 65, wale wafungwa 65 tukakaa sisi upande. Basi akaanza kuhutubia akasema wale wengine wote warejeshwe. Wallahi alikuwepo ndugu yake namsahau jina lake, ni bwana Bumbwini Abaleli Mbwana, ana ndugu yake akiitwa nani? Ndugu yake bwana Abaleli Mbwana, huyu alikuwa Mwafro Shirazi, amekonda kwa kuweka aliwekwa katika jela ya kwa mkwe huko, amekonda, unamuonea huruma, maanake mimi namjua, lakini kwa ghafla nilipomuona hivi sikumtambua kwa hali alokuwa. Basi wallahi Karume akaja hakumuonea huruma, na hali alikuwa mtu wake katika chama chake, asema huyu kaja, nani kamleta hapa, mrudishe, mrudishe, mrudishe. Akarejeshwa. Alikuwepo na Robert Taylor, Comrade Robert Taylor hayati, Mwenyezi Mungu amrahamu, amekufa hivi karibuni, alikuwepo naye akasema huyu mrejeshe ndani, sitaki kumuona hapa. Akarejeshwa ndani. Tukaona hiyo badala sisi katika sisi na nani atambua arejeshwa hapa? Tumekaa pale. Robert Taylor ndo aliwafundisha gari, ndiye hasa waliwafundisha gari siku ya maana kabla ya mapinduzi, inaonyesha waligawana kazi. Robert Taylor kwa kazi yake wafundishe watu magari ili siku ile ya mapinduzi wao ndo ikiwa wanachukua askari, ikiwa wanachukua wafungwa watu kuwapeleka magerezani, yeye ndio alikuwa kazi yake, in charge wa driving section Robert Taylor. Karejeshwa ndani, tukabakia sisi. Akaanza mzee Karume asema, leo tumekuja kukutoweni nyie, mmekaa hapa tangu 64 katika kizuizi mpaka 65 tukakufungeni, mpaka leo 67. Leo ni mwezi 9 wa 20 wa Ramadhani, na kesho huenda ukaandama leo, kesho itakuwa Idi, na kesho itakuwa mwezi 12 Januari, sherehe za mapinduzi. Ikiwa leo mwezi utaandama, basi kesho itakuwa sikukuu mbili, itakuwa sikukuu ya Idi na sikukuu ya mapinduzi. Kwa hivyo tumepata ripoti kwamba mmekaa kwa heshima kubwa katika gereza, hamkufanya vishindo vyovyote, hamkufanya ghasia zote, hamkufanya utovu wa adabu, mmetii kila amri iliyokuwa mkipewa. Kwa hivyo tumekata shauri kukutoweni, mwende na nyie leo mpate kusherekea Idi pamoja na watoto wenu na wake zenu, na msherekee na sherehe ya mapinduzi. Kwa hivyo tunakutoweni leo, na kwa kukaa kwenu uzuri tumekata shauri kwamba kila mmoja katika nyie apewe shilingi 1000 ili angalau waweze kukaa uzuri siku ya sikukuu. Karume akatuambia mtapewa kila mmoja shilingi 1000 ili zikusaidieni katika furaha ya sikukuu na watoto wenu na hivi. Tukamshukuru sisi pale. Basi akashika njia Karume akatoka pamoja na genge lake, na hapa nimeambiwa ni bora kuwataja, nitaweza kutajieni Baraza la Mapinduzi kama mnavyolijua. Alikuwemo Ibrahim Makungu, alikuwemo Yusuf Himidi, alikuwemo Saleh Sadallah wakati huo, alikuwemo Bavuai, alikuwemo Kisasi, alikuwepo Aboud Jumbe, alikuwepo Natepe, alikuwa Said Washoto, alikuwa Ali Sultan, alikuwa Badawi Kulaten, alikuwa Khamis Amir Hinawi, alikuwa na Seif Bakari, alikuwepo Kaujore, alikuwepo Babu Walikuwepo wote, takriban wote walikuwepo Twala, unafahamu sana, walikuwepo wote, Saleh Sadala wote walikuwepo. Basi tukashika tukachukuliwa sote sasa hivi kwanza tukatiwa katika gari. Karume wameondoka mwenda zao. Sisi tukatiwa katika gari la jela na askari na viroba vyetu, tukapelekwa Victoria Gardens. Huko ndio kwenye hizo shilingi 1000 kupewa. Huko tukamkuta marehemu Mfua Haya, yeye ndio alikuwa nchaji mambo hayo, alikuwepo. Huyu mtu alikuwa welfare officer. Jana alirudi Makerere akawa hivyo katika welfare section. Tena mapinduzi yamekuja wakamchukua katika nani mambo yao haya, ndio siku hiyo tumekwenda mbele yake, tukapewa shilingi 1000 kila mmoja. Lakini wakati huo kama na tulikuwa tena tumeshakuwa watu 24, hatukuwa watu 25. Wa 25 wetu mzee Mwita, mzee mtu mzima, alipata kuombewa, labda inasemekana kwamba Nyerere alimtaka Karume amtoe, akatolewa mzee huyo. Lakini sisi tukutoka jela na yeye ameshakwenda zake akhera. Hakukaa nje sana, tangu kutoka mpaka kufa labda miezi 6 ikufika. Na sisi tumetoka, yeye alikuwa ameshakufa. Kwa hivyo tukawa sisi watu 24. Tukapewa elfu elfu elfu, tukarejeshwa gerezani. Wakati ule watu wote takriban Unguja ilikuwa bado saa zile watu hajaondoka ondoka kwa wingi, basi habari zilikuwa zimeshavuma kwamba tumeshatolewa. Ikawa tena majumbani watu wanajua kwa fulani fulani nimemuona, ikawa hasa tukarejeshwa ndani. Tumekwenda ndani, tunapewa nguo zetu, mara katujia Mandela. Mandela katuletea kila mmoja atie sign katika karatasi hii. Tunaisoma karatasi, imeandikwa kwamba pindi nikifanya tena makosa kama haya basi nipigwe risasi mbele ya watu, mbele ya hadhara. Imeandikwa nipigwe risasi mbele ya hadhara. Tuambia Mandela, kwani makosa gani tuliofanya sisi? Tufanya makosa tu yepi? Tuambie basi tupate tusifanye tena, hatujui sisi. Ate mnataka kutia saini tena, hamtaki mtarejea tena ndani. Ehe, serikali yenyewe ndio ile, serikali si ya sharia, serikali ya nguvu nguvu tu. Inaweza kweli mkatiwa ndani kwa yeye tu kusema, japo kwa Karume kwa kupendusa kwa yeye tu akisema kama hawa wametoa ujuba, wamekataa kusema, unaweza kweli ukarejeshwa tena kabisa hapa, naenda kuombea. Tukatia saini, so tukatia saini, tukatia saini, tukaondoka, tukachukua nguo zetu.